Sina target mbele yangu, naweza kutafuta lingine na lingine, nikawa na hata 50 haya, lakini kwenye mpango wa hija halipo. Tunataka sisi awe na shughuli Muislamu kwamba ana huu wajibu, ili aweke katika jumla ya hayo matumizi yake ni kwenda hija.
Oh, shukran.
Tukifikia hatua hiyo sasa ndio tunakuja kwenye hayo masharti.
Sawa, bila shaka tumejiweka sawa sasa, twende kwenye masharti.
Kwenye hayo masharti yako masharti aina mbili tunapenda kuyataja haraka, hayo mengine mara nyingi tutataja hata kwenye semina. Tukisema aina mbili, maana kuna masharti ya kuwa wewe ni lazima ukahiji, lakini kuna masharti pamoja kuwa lazima ukahiji, uhiji vipi ili hiyo hija iwe imesihi.
Naam. Ikubaliwe, naam.
Kwa hiyo tuna masharti ya kulazimika kuhiji na tuna masharti baada ya kuwa ushalazimika unafanyaje iwe na hija yenyewe iko sawa sawa. Tuna masharti ya kuwajibika, yani ya kulazimika kuhiji, na tuna masharti ya kusihi kuhiji. Masharti ya kulazimika, moja ya hayo ni kuwa mtu Muislamu, uwe Muislamu. Kama si Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hasemi na mtu aina hii moja kwa moja, anasema na mtu aina hii kupitia imani, kana kwamba hata wewe na kuhusu, lakini moja ya masharti uamini kwanza.
Naam.
Kwa hivyo nasema sharti ya kwanza ni kuwa mtu Muislamu. Hii ni sharti ya lazima.
Naam.
Kama hajawa Muislamu, hata kama tilionea, hatumwambii nenda. Tunachoweza kufanya ni kumraghibisha, kumhamasisha au kubali huu Uislamu, sababu hii ni kumtumikia Allah. Hija moja ya maana zake kubwa, idharu al-ubudiyya, unadhihirisha wazi kwamba mimi nimeridhia, nimekubali, ni kweli mja wa Mwenyezi Mungu na sio mkaidi na sio mkorofi na sina ufedhuli, nimesalim amri. Ndio maana ninatumia nguvu zangu, fedha zangu, muda wangu kwa ajili ya kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima mtu huyu awe ni Muislamu. Lakini kama mtu hajawa Muislamu, manake bado mkaidi, mkorofi, fedhuli. Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa na mafedhuli kama hawa, hana haja nao. Linafuatia jingine, sitaki kuyatiririsha moja baada ya nyingine, lakini ukishakuwa na sharti hiyo na utayari unakuja wa kumiliki masurufu na kipando, kumiliki zadi na rahila, yani uwezo wa kuwa mtu anamiliki nauli, anamiliki kulipia kiti cha ndege, gari au meli, kulingana na aina ya usafiri unaowezekana katika mazingira yao.
Naam, hakika.
Kwa hiyo la pili unafuata uwezo, na uwezo huu uko aina mbili. Kuna uwezo wa kimali, ndio huo mtu anaweza kumiliki tiketi, anamiliki masurufu yeye mwenyewe kwenda na kurudi, na vile vile kuachia familia yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki eti unatimiza hija basi hapa nyumbani ndio watu hawaugui, hawali, hawanywi. Hapana, maisha ya kawaida yataendelea na wewe unaendelea kufanya yako. Lakini miongoni mwa hayo uwezo wa afya, afya ya mwili iwe inakubali kuhimili mikiki ya kwenda na kurudi. Ingawa hili nalo lina nafasi nyingine, ikibainika kwamba afya ya mwili imedorora kabisa, haina matumaini, upo uwezekano wa kumpa mtu akakufanyia hili jambo kwa niaba yako na kwa masharti ambayo huko mbele insha Allah taala tutakuwa tukielezea.
Naam.
Lakini moja ya masharti, iwepo amani ya kutosha ndani ya nchi yako na kule uendako. Hatusemi upite njia za panya, misaili zinakosakosa, marisasi yanakupita mgongoni, baruti zinaripuka, makombora, ili mradi Mungu amesema man istataa.
Ufike tu.
Hapana, dini inazingatia, bali utapoona ile hija yenyewe ukifika pale utakuta kwamba pale moja ya mambo ambayo Ibrahim aliomba, kitu cha kwanza ikiwa sio mji, alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha, e Mwenyezi Mungu nakuomba jalia eneo hili baladan amina, uwe ni mji wenye amani.
No. Subhanallah.
Kwa hiyo omba amani kabla chakula, kabla kinywaji, kabla usingizi, kabla kuvaa. Cha kwanza aliomba amina.
Amani.
Na baada ya kuwa tayari mji alikuja Rabbi ja'al hadha albalada amina, tayari mji. Kwa hivyo uliombewa kabla haujawa mji na uliombewa baada ya mji. Na kwa hiyo miongoni mwa masharti ya hija al-amnu, pawe na amani ya kutosha. Hapa kwenu unaondoka, unafuata taratibu zote za nchi, sio umetoroka umebambwa huko.
Unavunja sheria, ukiulizwa unamkimbilia Mwenyezi Mungu.
Hapana, hakana, Allah hasemi hivyo. Kuwatii viongozi ambao wana kazi kubwa ya kuona tunaendaje ni lazima. Fuata taratibu. Kama unazo sifa pasipoti, mamlaka zinazohusika zipo za kusimamia. Huna sifa, Angalia kwa nini unyimwe pasipoti wakati wewe raia wa Tanzania? Kama una kasoro zako, tengeneza mazingira yako yafanane na inavyotaka dini.
Sawa sawa.
Hatusemi kwamba dini ni kichaka cha kuficha uhalifu watu, hapana, fuata taratibu. Kwa hivyo na maana amni hiyo kwamba unatoka hapa kiusalama, sio unatoka pale airport wenzako wanakilia kila kitu, nani taabani hapa, tafadhali bwana.
Kaa chini.
Sasa hiyo adhana Allahu min dhalika, dini haiagizi hivyo.
Mwenyezi Mungu atunusuru. Naam.
Kwa hivyo lazima pawe na amani ya kutosha, maana raia huyu anatoka hapa kwao akiwa ameclear. Kama una madeni yanavumilika, basi mwandikiane bwana, tumekukubalia, nenda kafanya yako, utakuja kutulipa.
Sawa sawa.
Utulipa, umejifia, mali zako zipo. Lakini usiondoke kiutoro utoro hapa, unakuja kamatwa, pengine unanongwa, una mashauri yako mahakamani yanaendelea. Kaombe ruhusa kama yanaweza kustahimilika kitaratibu, ili isije ikawa nongwa mbele ya safari huko ukaharibu kila kitu. Kwa hivyo dini inazingatia amni, lakini alafu kuna amani hiyo ya usalama hasa wa kawaida, kwamba hakuna vita, hakuna mipaka inaruhusiwa wewe kuvuka ukaenda kwa safari yako unakotoka na huko unakopita kote kulingana na ruti yako na huko unakokwenda. Usiende nchi ambayo wenyewe umejifungia majumbani. Ukiuliza lillahi taala, hapana, dini haisemi. Kuna kitu kinaitwa tahawur. Tahawur mtu ni kukurupuka, unafanya jambo bila kuweka mahesabu, madhara yako wapi, manufaa yako wapi. Kwa hivyo moja ya masharti ni kuwepo amani ya kutosha. Tumesema Uislamu, uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, lakini pia na amani ya kutosha huku unakotoka, unakopita na unakokwenda.
Na huko unapokwenda. Okay.
Na alhamdulillah, kwa namna ya mahusiano ya nchi na nchi, hilo jambo unaweza ukalijua tokea hujaondoka. Huwezi kusema mimi nimesikujua kama hali iko hivi. Hapa penyewe mmoja wenye mamlaka watakwambia bwana, huko hakuendeki.
Kwa hiyo tupo vizuri.
Tupo vizuri.
Alhamdulillah.
Hizi kwa kweli tunaweza kusema ndio masharti makuu sana ni haya.
Shukran sana.
Yaliyobaki atakuwa ushakuwa Muislamu ndani ya utekelezaji. Utekeleze vipi iwe hija iko sawa, ukifanya hivi umekosea kiaina gani? Lakini makuu sana haya ni kuwa mtu Muislamu, uwezo anao wa kugharimia safari, chakula na nauli, na kuachia familia yake masurufu ya dharura ya kawaida. Amani ipo ya kutosha ndani ya nchi yake na anakopita na huko aendako na vitu kama hivyo.
Kwenye safari. Shukran sana.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.